Muda ni kitu cha thamani sana. Ni ndani ya muda ndio kuna kila kitu, yani ambacho kinafanyika ndani ya maisha ya mtu. Na katikati ya ule muda kuna vitu ambavyo ulitakiwa uvifanye au vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Usipovifanya kwa muda unaofaa, utabakia mtu wa kulialia. Hii dakika moja tu ikipita haiwezi kurudi. Muda ni kama maji. Maji yanapoteremka, sijawahi kuona kwamba kuna maji fulani ambayo yanateremka alafu yakarudi. Na ndio maana rafiki yangu, usikubali muda wako uende bure. Usikubali siku yako ianze na iishe bure hivi bila wewe kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kukusaidia kufikia destiny yako siku moja. Ukiangalia vizuri, wale ambao mlizaliwa nao, wengi ambao wamefanikiwa ni sababu walitumia muda wao vizuri. Walijua hapa ni muda wa kusoma, wakasoma serious. Hapa ni muda wa kufanya biashara, hapa ni muda wa kuomba. Yaani kila mtu ambaye umeona amefanya hatua, amefanikiwa kukuzidi wewe, jua kwamba yeye alitumia muda wake vizuri. Jehova akusaidie, usipoteze muda wako kwa mambo ambayo hayana maana, ili maisha yako yawe vizuri.